Yes, mambo vipi? Nimemwona Valentino Mashaka, mchezaji wa Simba ambaye umri wake bado mdogo, ndio kwanza ana miaka 19 kama sijakosea, na hivi ninavyosema Valentino Mashaka amekwenda kwenye klabu ya JKT Tanzania na ndiye vijana ambao walisajiliwa kwenye klabu ya Simba ili waje kucheza kwa muda mrefu na waweze kuisaidia Simba huko baadaye. Lakini cha kushangaza nimeona kwamba kaenda JKT Tanzania. Swali langu nauliza, ni kweli Simba wanasajili watoto wadogo au vijana wadogo kwa sababu wa kuwatumia baadaye kutengeneza kikosi cha muda mrefu, au wanawasajili kuwaharibia viwango tuseme, au tuseme nini, kuharibia viwango vyao? Kwa nini nasema hivi? Valentino Mashaka kwa uwezo aliouonyesha msimu uliopita kwenye klabu ya Simba, sikutarajia leo nimuone kapelekwa JKT Tanzania. Na kwa mantikio Simba sasa vijana wadogo kabaki mmoja, na mmoja wenyewe sijapata detail kamili kama kweli yupo Chasambi ndio mdogo aliyobaki peke yake, lakini wengine wote hawapo. Sasa Valentino Mashaka nilifikiri ndio vikosi vya baadaye vinavyotengenezwa vikopi mazingira, kwa sababu umri wao mdogo waweke, na ndicho Simba walichotuambia kwamba wanatengeneza timu ya muda mrefu, na ndio maana wakaamua kuwasajili kama kina Valentino Mashaka. Leo hii Valentino Mashaka anaondolewa kwenye Simba. Najiuliza, Simba kweli wana malengo ya kusajili vijana kwa ajili ya project ya muda mrefu au lengo lao kuharibu tu viwango? Tumefuatilia yani kwa muda aliopata Valentino Mashaka kwenye klabu ya Simba na kwa uwezo aliouonyesha, kiukweli sikutarajia leo kumkuta acheze JKT Tanzania. Na hii ndio basi tena. Kulikuwa na mchezaji bwana mdogo anaitwa Juma Rashid, alikuwa anacheza vizuri Simba, akaitwa mpaka timu ya taifa mdogo. Simba akajifanya wote tunampeleka sijui JKT Tanzania, JKT Ruvu akapate sijui experience kubwa, bado mdogo, mpaka leo hatujui hata alipo. Yaani kiwa mdogo na kiwango kashapotea. Na ndio kwa Valentino Mashaka ndio tunachokiona. Unafikiri Valentino Mashaka sasa hivi atarudi tena Simba? Huo ni uongo kusema atarudi tena Simba. Hiyo ndo basi. Anaondoka. Kwa maana hiyo kiwango chake kishakwenda. Ni kama Chasambi na hivyo hivyo. Chasambi alikuwa anataka kwenda Ulaya huko, akaambiwa Simba wote tunahitaji na tunakuhitaji wewe, tuna project ya muda mrefu. Baki bwana mdogo kabaki. Sasa hivi tunachomwambia hana maisha yoyote Simba, na inasemekana anapelekwa kwa mkopo. Sasa mimi nashauri ni bora wasajili wachezaji wakubwa wao wanaowasajili ili waingie kwenye kikosi moja kwa moja. Sio unawachukua vijana ambao huko walikuwa wanacheza vizuri unawaweka kwenye timu alafu kunakuwa hakuna project ya muda mrefu. Mashaka kwenye timu yake kabla ya Simba alikuwa anapata namba na thamani yake ilikuwa kubwa. Ni kama tunavyosema sasa hivi Dennis Nkane. Dennis Nkane wakati yupo Biashara United hajatua Yanga alikuwa na uwezo mkubwa na kiwango kikubwa anaonesha. Yanga akasema tunakuhitaji, tuna project ya muda mrefu. Safari hii chupu chupu kuachwa na Yanga bila Max Nzengeli kusema sisaini mpaka asaini bwana mdogo naniu Dennis Nkane alikuwa anaachwa. Sasa nashindwa kuelewa hivi vilabu vikubwa hawa watoto hawa wanawasajili kwa lengo lipi? Kwa nyima wenzao wasiwasajili hawa watoto au vipi? Kama sasa hivi Semfuko Simba amemsajili kutoka hapo nani Coastal Union, mdogo miaka 18 kama sijakosea, ana uwezo mkubwa. Coastal Union anacheza first 11. Simba amesema tunakuhitaji, Tuna project ya muda mrefu. Msimu huu tunawaambia tunamsubiri tu atambulishwe, sio atambulishwe, aanze kucheza ligi tuone kama atadumu kweli kama alivyosema Simba. Tunajua Semfuko alikuwa tegemezi kwenye klabu ya Coastal Union. Sasa asije huku msimu mmoja huo huo amekaa benchi hajacheza mechi hata moja, msimu unaokuja mwingine anapelekwa kwa mkopo. Itakuwa sasa mnaua viwango vya hawa madogo. Leo hii mchezaji wote akitoka Simba Yanga, hata akiwa mdogo, lakini kitendo cha kutoka Simba na Yanga anaonekana mzee. Kichuya kutoka Simba tu anaonekana mzee. Anaonekana mzee kabisa. Kwa maana hiyo ifikie muda kama kweli hao madogo mnawahitaji, watoto wanaochipukia kwenye vilabu vidogo vidogo, mkiwasajili onesheni kweli hao mna project yao muda mrefu, lakini sio muda tu wanakaa kidogo tu unamsikia kaondolewa, kaenda kwa mkopo wapi? Ni bora sasa watokee mawakala wawachukue wa madogo wawapeleke Ulaya moja kwa moja kuliko hiki walichokifanya Simba na Yanga, kwamba unasajili mchezaji na project yake muda mrefu, kucheza achezi, mwisho wa siku unampeleka kwa mkopo, malengo yake hata kama hakutaka kwenda. Unajua watoto wadogo wanakuwa na target moja kwamba mimi nakwenda Yanga au nakwenda Simba, naenda kuonyesha kiwango kikubwa, nipate soko ninunuliwe Ulaya. Kwa sasa anaona umri unaruhusu, anaamini yes, napata soko hapa, naenda zangu Ulaya kupitia Yanga. Yanga na Simba si timu kubwa, zinaangaliwa, nitapata soko kuliko kukaa huko Mtibwa, kubaki huko Kagera. Mtu anakuwa na lengo hilo, lakini anapofika pale sasa kwenye klabu namba hapati, anakaa benchi, mwisho wa siku apelekwa kwa mkopo. Kiwango hizo timu ambazo alikuwa target zimuone hazimuoni kwa sababu hachezi, ndio basi karia yake inakufa hivi hivi. Kwa maana hiyo vilabu muwe mnawaonea huruma hawa madogo, kama unawasajili wapeni nafasi kweli ya kucheza, waoneshe walichokuwa nacho. Leo hii mnasema nyinyi kwa hawafai, lakini hawa tumewaona huku walikuwa wanaonyesha uwezo mkubwa. Yaani kitendo cha kutoa Yanga tu mbovu, kutoa Simba tu mbovu, si kweli. Hawa madogo hawapati muda wa kutosha. Valentino Mashaka nimemfuatilia msimu uliopita, alifunga goli 5 na nafasi za kupata hizo za kusuasua anapata dakika za mwisho mwisho huko, lakini anafunga hivyo hivyo. Mnataka approve vipi? Kwa kweli mkiwasajili ya madogo wapeni muda wa kucheza, bila hivyo mnawaharibia viwango. Mimi nimeumia sana kuona Valentino Mashaka anakwenda JKT Tanzania. Naamini ndo basi tena, hatarudi tena huku Simba na Yanga au kwenda mbele. Huyu ndo basi, tutamwona kwa vilabu vidogo hivyo hivyo. JKT tutamsikia Namungo, tutamsikia ndo basi. Lakini mmoja ya mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, kwa sababu nimeshamuona timu ya taifa ya vijana ya Tanzania amecheza, anacheza na anaisaidia sana. Sasa huyu kiwango hiki kimeshuka lini? Kiukweli ni muda sasa hivi ukisajili wachezaji wadogo wapeni muda wa kutosha ili waoneshe walichokuwa nacho. Unamwingiza mtu dakika 85, zibaki dakika 5, unafikiria nini atakuofa? Wapeni muda madogo waoneshe uwezo, wapate masoko ya kwenda Ulaya. Kila mtu ana target ya kwenda Ulaya. Sasa wakiwa hawa madogo tu wanakosa target ya kucheza ili waende Ulaya, inakuwaje sasa? Kiukweli namuonea huruma Valentino Mashaka, ni bora tu angebaki kwenye klabu yake ya zamani kuliko alichokifanya kwenda Simba, hatimaye kiwango na kufa. Yes, kuna mwingine anaweza akasema oh, kafata fedha ya usajili, mtu kasajiliwa labda milioni 100, milioni 200, kuna nini? Hela yake kashapata, hataki kutoka kwa mkopo. Hizi ni fikra kwa mchezaji ambaye hataki kwenda mbali, hataki kufika mbali. Ndio fikra hizo, atasema ah, nimeshapata milioni 100 yangu. Lakini kama mchezaji ana fikra ya kwenda mbali, hizi hela mnazotaja ni ndogo mno. Leo hii angepata ofa tu, tuchukulie hata kwenda Misri hapo, angepata zaidi ya milioni 100 hiyo. Kwa maana mtu anasema ah, kashapata hela huyo, kaenda pale Simba kapata hela yake, basi hata akienda kwa mkopo. Kwa sasa hivi maisha sasa hivi signing fee akipokea milioni 400 ndio nini? Huko anakokwenda JKT hela hakuna wapi, vihela vidogo vidogo. Leo hii milioni 400 ya Simba aliyochukua, na angeenda Ulaya au angeenda Afrika papa vilabu vikubwa, angekuwa na value kubwa. Kiukweli kwangu mimi Valentino Mashaka ameniuma sana. Ni bwana mdogo ambaye namjua ana talent kubwa, lakini ndo talent yake imeharibiwa kizembe, na tusubiri kumsikia na stafu mapema, kwa sababu mchezaji ukitoka Simba na Yanga si ndio na stafu mapema.
Ngoja tumsubiri